For that.
Yeah.
Studio, ameogopa studio si yakamwagika. Unajua, you know why we, you know, the carpet and everything. So like we had to do it politely.
Yeah, so bana, keep on supporting good music. Au sio?
For sure.
East Africa to the world. Cheese.
All right, let me take it again.
For sure. Number one song globally.
Yeah, peace.
Celebrating number one song globally, you know.
Ayomitide. La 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 la. Ayomitide. Lo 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 lo. Ayomitide. This is God design.
What up?
Forever you'll be mine.
Nani?
Baby.
Baby.
Pra!
Alright. Bana, habari ni gani kwa watu wangu wa nguvu? Na leo hii hapa tuna habari ambazo zimekuwa ni kubwa sana kwenye familia ya muziki wa Tanzania. Leo hii hapa tunaweza kushuhudia historia mpya imeweza kuandikwa kwenye muziki wa Bongo Flava. Juma Jux amevunja rekodi na kuandika jina lake kwa herufi kubwa kabisa baada ya wimbo wake mpya God Design aliweza kumshirikisha Phyno kutokea Nigeria kuweza kushika nafasi ya kwanza kwenye YouTube Nigeria. Hii ni hatua ambayo haijawahi kufikiwa na msanii yoyote wa Tanzania hivi karibuni, na leo tunakuletea story kamili kuhusiana na jinsi ambavyo Jux ameweza kusherehekea ushindi huu mkubwa akiwa studio na mastaa wakubwa kama Diamond Platnumz, Billnass pamoja na producer S2kizzy, lakini pia Sanja Kona ameweza kuonekana kwenye video hiyo. Usikose hata sekunde moja, usipepese jicho kabisa. Kaa na mimi kuanzia mwanzo mpaka mwisho ujionee furaha hii, vicheko na motisha mpya kwenye mziki wa Afrika Mashariki. Bana, kama nawe ni miongoni mwa watu ambao wanakubali huu wimbo wa God Design, gonga like kwenye video, drop comment yako hapo fire ama emoji yoyote kuweza kuonyesha kwamba umefurahi ama neno lolote zuri, utakuwa umeweza kutisha kinoma noma. I go by the name Stefano Temu, all the way from Tanzania 255. Back in business, back in story. Kinacho trend kumhusu msanii Juma Jux kwa sasa hivi ni kama vitu vinne. Naweza kusema ushindi wa tuzo za Headies 2025 kama msanii bora wa Afrika Mashariki, lakini pia umaarufu wa wimbo wake huu mpya God Design na onyesho ama video ambavyo imeweza kupokelewa kule Nigeria ni noma sana, lakini pia mafanikio ya biashara na utajiri wake jinsi ambavyo umeweza kuongezeka, maisha binafsi na mahusiano, especially maisha ya ndoa pamoja na binti mrembo Priscilla raia wa Nigeria, ni miongoni mwa vitu vikubwa sana ambavyo vina trendi kumuhusu msanii Juma Jux. E bana, kongole nyingi sana, hongera sana mzee baba Juma Jux, African Boy, unaendelea kutisha kinoma noma, na wimbo huu mpya wa God Design ambao ameweza kumshirikisha Phyno umeweza kuweka historia mpya bana. Kushika nafasi ya kwanza kwenye chati za mziki nchini Nigeria ni kitu kikubwa kweli kweli, hasa kwenye YouTube na iTunes. Lakini pia hii ni kubwa kabisa kwa wasanii kutoka Tanzania kuweza kuvuka mipaka na kutamba kwenye soko kubwa kabisa la mziki Afrika, especially kule Afrika Magharibi. Sababu za mafanikio ni ushirikiano wa kimataifa. Wimbo huu hapa ameweza kumshirikisha Phyno, moja ya wasanii wakubwa kabisa kutoka Nigeria. Ni jambo ambalo limeweza kusaidia kuvutia mashabiki wa pande zote mbili kutoka Afrika Mashariki pamoja na Afrika Magharibi. Lakini pia video ya kipekee, tukiongelea moja ya video ambazo ni kali kweli kweli, ni video ya God Design ambayo imeweza kushutiwa pande za Lagos, Nigeria, lakini pia imejikita kwenye hadithi za kweli kati ya Jux pamoja na Priscilla, lakini pia imeweza kushirikisha wanafamilia, marafiki zao wa karibu, jambo ambalo limeweza kuongeza mvuto mkubwa sana kwa mashabiki na wapenzi wa kutazama video hiyo na wimbo huo. Lakini pia hisia na ujumbe wa wimbo huo. Wimbo huu hapo umeweza kubeba ujumbe wa mapenzi na shukrani kwa Mwenyezi Mungu, na umekuwa ukiweza kuzungumziwa sana mitandaoni kutokana na ujumbe wake ambao unaweza kugusa mioyo ya watu wengi. Jinsi Jux ambavyo ameweza kusherehekea mafanikio haya ni kitu cha kipekee sana. E bana, tumeweza kuona video clip akiwa studio, hapa ni Pluto, lakini pia nimeweza kuona yuko na S2kizzy, yuko na Sanja Kona, yuko na mtu mzima Diamond Platnumz, lakini pia Bill Nenga, na wakiweza kupop champagne, wakiweza kuenjoy, na mwisho wa siku wameweza kuimba. Umeweza kusikia jinsi ambavyo wameimba kuanzia mwanzo wa video, ni kitu ambacho jinsi gani basi wanaweza kusherehekea. Lakini pia baada ya kuweza kupata taarifa kwamba God Design imeweza kushika namba 1 nchini Nigeria, Jux ameweza kusherehekea mafanikio haya akiwa studio pamoja na wasanii wenzake kama nilivyokuambia, lakini pia wameonekana wakifurahi na kucheza wakishangilia kwa pamoja, wakionyesha umoja na furaha ya mafanikio ya muziki wa Tanzania kuweza kufika mbali zaidi. Katika video za mitandaoni, mashabiki waliweza kuona Jux akipokea pongezi kutoka kwa Diamond Platnumz, Billnass, na huku S2kizzy akielezea furaha yake kama producer ambaye ameweza kushiriki katika mchakato wa utengenezaji wa wimbo huo. Sherehe hiyo bana imeweza kuwafurahisha watu wengi sana. Nimeweza kuona comment ni nyingi sana kwenye mitandao. Diamond ameweza kushare mwenyewe kwenye mitandao akiweza kumpongeza Jux, na kiukweli Jux ameweza kuandika historia mpya. Hiyo iko wazi, na kwenye muziki wa Tanzania God Design ni miongoni mwa wimbo ambao unaacha historia yake, kwa sababu katika maisha tunaweza kufahamu Jux anasema kwamba yeye anaimba maisha yake, lakini pia anaelezea uhalisia kile ambacho anakutana Nacho. So wimbo wa God Design unaweza kuhusisha tukio lake kubwa kabisa la ndoa, lakini pia wanafamilia wameweza kuonekana kule. Kwa hiyo na mafanikio haya ni jambo zuri kabisa. Kwa hiyo imekuwa namba 1 Nigeria. Hongera sana mzee baba, huu ni ushindi wa Afrika Mashariki. Mashabiki wote wamefurahi. I hope itakuwa hivyo, au sio bana? Hasa na huko studio tumeweza kuona jinsi ambavyo wanaweza kuenjoy na kufurahi kweli kweli. Lakini mwanzo nilikwambia nini ambacho kina trend kuhusiana na Juma Jux. Nilikwambia kuhusiana na ushindi wa tuzo za msanii bora wa Afrika Mashariki kwenye Headies 2025. Sasa bana, tunafahamu vizuri kwamba Jux alikuwa miongoni mwa wasanii ambao waliweza kushinda tuzo hiyo kama msanii bora kwa Afrika Mashariki, ambapo aliweza kuwakalisha wakali kibao kama mtu mzima Diamond Platnumz, BN kutokea Kenya, Bruce Melodie kutokea Rwanda na Azawi kutokea Uganda. Ushindi huu uliweza kuweka jina lake katika nafasi za juu kabisa kimuziki Afrika Mashariki na kumfanya azidi kuwa na mashabiki kimataifa hasa nchini Nigeria. Lakini pia video na umaarufu wa wimbo wa God Design. Mbali na ushindi huo, Jux pia aliweza kutumbuiza kwenye usiku wa tuzo hizo na kuimba wimbo wake wa God Design ambao amekuwa akiweza kufanya nao vizuri kwenye chati za muziki nchini Nigeria. Lakini pia jambo la kuweza kumshirikisha mpenzi wake Priscilla kucheza naye wakati anaweza kuperform ilikuwa ni miongoni mwa kitu ambacho kilifanya trend zaidi. Lakini pia mbali na hiyo ni mafanikio ya kibiashara na utajiri. Tunafahamu kwamba Jux ni miongoni mwa watu ambao wanafanya mziki, lakini pia anafanya biashara. Kuhusiana na brand yake ya African Boy ni miongoni mwa nafasi za juu kabisa ambazo zinampa pesa mingi. Lakini pia mbali na hiyo tumeweza kuona ameweza kuwa na deals na mabrandi mbalimbali, lakini pia ni miongoni mwa wasanii ambao wanakadiriwa kuwa na utajiri wa pesa ama shilingi za Kitanzania bilioni 2. Lakini pia tunafahamu anamiliki gorofa jijini Dar es Salaam na magari ya kifahari. So mafanikio yake kibiashara na utajiri ni miongoni pia mwa vitu ambavyo vina trend hasa hasa kwa watu ambao wanamkubali Juma Jux. Lakini pia bana, cha mwisho kabisa ni kuhusiana na mahusiano yake na maisha binafsi. Kwenye maisha binafsi, Jux anaendelea kuwa gumzo kutokana na mahusiano yake na Priscilla Ojoke Ojo kutokea Nigeria, ambaye anapendana naye kweli kweli. Tumeweza kuona jinsi ambavyo mapenzi yao yanaeleweka, yanaelezeka kuanzia Ololufemi. Jux anaimba vitu vikali sana, enjoy na vitu kama hivyo. Kwa this time kuweza kuona God Design ni kutokana na mahusiano yake, pia ni Jux anaweza kutrend. So watu mbalimbali wameweza kumpa Juma Jux hongera mingi, na sisi kama TemuTV pia tunaweza kumpa kongole za kutosha. Na nitashuka na baadhi ya comment nikwambie watu wanasema nini kuhusiana na Juma Jux. So usiondoke, kaa hapo hapo, tuachie pia na wewe comment yako, gonga like kwenye video, usahau kusubscribe kama bado. Yeza. Bana, media mbalimbali kutokea nchini Tanzania zimeweza kumpongeza Juma Jux. Nimeweza kuona Millard Ayo ameweza kumpongeza, ameposti habari yake, lakini pia Wasafi wameweza kuposti. Nimeweza kuona pia wasanii mbalimbali, lakini pia mashabiki ndio watu ambao wanaweza kusikiliza huu mziki na kufanya uweze kutrend. So comment za mashabiki ni nyingi, nashuka na baadhi. Kuna huyo hapa ambaye anasema even if our in-law smile we go stream, yani kwamba haijalishi hata mtu mzima Juma Jux aweze kucheka tu kwenye nyimbo, hawa wataenda kuistream. Hawa wanamuita Jux in law, yani kwamba bwashe nini na vitu kama hivyo, au sio bana? Lakini pia mwingine hapa anasema Jux to the world, much love from Ghana. Mwingine hapa anasema our in-law of the universe, our international in-law, the only in-law, you have not even started the year ready for this coming fire. Juma Jux is global brand now, no this, no peace. Anasema we love you all the way from Nigeria. Lakini pia mwingine hapa anasema congratulations our global in-law, we will forever support you, the sky is your limit, keep winning. Noma sana. Huyu mwingine hapa anasema global superstar Jux to the world. Huyu mwingine hapa anasema team original organic, no faking, Niger to the world, we day care last, anything you see is original, he deserve it. Congratulations Juma Jux global, we love you. Emoji ni nyingi sana za fire na comment ni nyingi sana za watu kutokea Lagos, Nigeria. E bana, shout out nyingi sana kwa Juma Jux, anazidi kutisha na jinsi ambavyo anafanya poa bana. Hakuna namna sisi kuendelea kujivunia kifua mbele kwamba mziki wetu ni mkali kinoma noma. E bana, mimi nahisi kama vile kwa leo niishie hapa, lakini itakuwa haitakaa poa kama siweza kuaga vizuri. Au mnasemaje ndugu zangu? Basi bana, kwa leo kama ambavyo tumeweza kuona ilivyokuwa wanafamilia wa muziki wa Afrika Mashariki, mafanikio ya Juma Jux bana na wimbo wake God Design ni ushindi mkubwa kwetu, hasa hasa sisi wa Tanzania, lakini Afrika Mashariki kwa ujumla. Usisahau kulike, kushare, kusubscribe ili usikose habari na stori za kusisimua kutoka kwa wasanii wetu tunaowapenda. Tuendelee kuunga mkono mziki wetu hapa nyumbani na kuonyesha dunia kwamba Bongo Flava ina nguvu sana. Asanteni sana kwa kutazama na kutoka kwenye video hii kwa leo sina lingine, na wapendeni kinoma noma. Till next time, bye bye.
Hii ni TemuTV. Bonyeza alama ya subscribe iliyoko chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana.